Inawezekana tena kwenye ile 150 iliyotoka ilikuwa labda 100 na alafu nyingine karudishwa huku. Yaweza kukuta hata kwa 200 hivi kwa mfano kama 200 hivi, alafu akasema bwana kwenye hii 200 ngoja. Inawezekana kwa 200 hivi, alafu kwenye 200 blaza yule namjua. Inawezekana kwa 200, alafu kwenye 200 pale akaomba mimi, kwa hiyo nitaisema tu mimi na familia yangu na marafiki zangu, alafu kabaki 180. Na mfano sio kweli, mfano. Na mifano sina kwa gani ukweli pia wakati mwingine, lakini mfano. Kwa hiyo ukuta kakaangu MBOWE pale kulikuwa na 200 kapata, akaomba pale 20 iwasilishe familia, kabaki 180. Akasema baada ya pale, si unajua mheshimiwa, nitakuwa na watu wengi nimewaalika na nini, hii 30 nisaidie angalau kubalance vinywaji, chakula, ikawekwa kando. Alafu ikatamkwa 100 ngapi? Kwani wewe ulikuwepo wakati anapokea 150? Sasa kwa nini unakataa sio 200? Unajua. Hapa nimesema kwa muda mrefu, sio kwa sababu namsema simpendi, hapana. Lakini nyinyi mnakaa naye, mwambieni. Mwambieni. Kama mama alisikia kilio akamtoa kule ndani bila kuwa na wazungu, nini kinashindikana? Wakakaa mezani na mambo yakaenda sawa. Wataka maandamano, wavuruge biashara za watu, watu wagombane, waonekane watu wanawazuia, wapate picha za watu wengi, waende huko nje kwenda kuomba. Na ndio maana mpaka dakika hii wamembembeza sana Tundu Lissu. Akasema mimi nachechemea. Alafu ni hey. Alafu Tundu Lissu anachoniambia mimi naongea nao kaka zangu Tundu Lissu, MBOWE, Mnyika, tunaongea. Na ndio maana jana nilipomwambia nenda kulala nyumbani, akasema sasa wewe si nasikia una mkutano njiani, utarudi kinyume nyume hivi tena. Akasema wewe kama unanikataza nisije kwako niambie. Akasema hapana, pale nyumbani kwenu bana. Tundu Lissu anacholalamika sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi ndani ya chama cha Chadema. Anasema kwa nini kipindi hiki ndio analazimisha tuhame kwenye ajenda ya uchaguzi, tuonekane tunapambania nchi? Kwa sababu ndani ya chama chao anahitaji kupata uongozi. Sasa kakangu MBOWE anawaambia hivi, mimi niruhusu kweli uchaguzi uendelee, alafu aje mwenyekiti mwingine, mimi nitakula wapi? Kwenye utawala wa mama huu nikipiga tu simu mama anatoa 150, ila kimsingi kama 200 hivi zinatoka. Natoa mchango, natangaza. Wewe unafikiri jambo rahisi kutangaza kwenye microphone mwenyekiti wa chama cha CCM taifa amekupa wewe MBOWE, wewe peke yako umeshuhudia, umepokea wewe, alafu kazibeba hizo pesa unaenda kupeleka kanisani wewe peke yako. Wewe unafikiri kwa jambo rahisi kwenye kikao chao? Mheshimiwa mwenyekiti unaweza kutamka, mtatamka, unajua mama yule mtu ameomba na nimemuomba mimi. Na ndio maana hapo ukimtazama alivyokuwa anapiga story anitafutia kwa mbali. Mimi na rafiki zangu nimewapigia, jambo hili la Bwana halina mipaka, linaweza kuongea na mtu yoyote. Unajua tusiweke hapa mipaka ya vyama tukagombana, lakini lazima tujenge kanisa la Bwana. Huyo Bwana mwenyewe anasema ni heri wapatanishi. Hata kwa nini hutaki taifa lipatane?